Yo, ni time ya Wasafi TV, ni refresh iko hapa. Mimi ni Mchizi Kichizi, niko na Jaivah Awe.
Awe.
Uko vizuri?
Eh bwana, niko sawa kabisa.
Bana, hongera sana bana kwa harakati zinazidi kwenda vizuri. Ya, nafikiri ni miaka 3 yenye spidi nyingi sana kwenye muziki wako.
Yeah man, Mungu mkubwa mzee wangu. Yeah.
Natamani kwanza kujua kuhusiana na deal ambalo mlipata la Hennessy Cypher. Mwanzo ulinishtua nikasema Jaivah anakuja na nini tena hii? So cha siku kumbe ni deal kubwa kabisa na umeingia kwenye familia mpya. Ilikuwaje na connection imeanza vipi?
No, it was great, man. Nadhani hii kitu inaanzia kwa friends, yeah, when you live good na watu na when you're doing your stuff vizuri kabisa, unafanya mziki wako vizuri, mipango yako inaonekana, pia Mungu anakufungulia. Nadhani bidii imenifikisha hapa, lakini pia kuishi vizuri na watu, naamini kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hili jambo lilihitaji majina kwenda, jina moja kurudi, umeelewa eh? Kwa ina maana kuishi na watu vizuri ndio imesababisha pia hata jina langu kuwa ni kati ya yale majina ambayo yameweza kupendekezwa kutoka Tanzania. So thankful enough, piano ya mwaka huu ilikuwa imehusisha pia I mean Cypher ya mwaka huu, excuse me, ilikuwa inahusisha mapiano, na nadhani wakaona wao pia kabisa Jaivah is the right guy kwa ajili ya mapiano na Cypher ya mwaka huu, kwa sababu Jaivah anafanya mapiano vizuri Tanzania, so I think anaweza akatuwakilisha vizuri mwaka huu. Na man, nimepata simu, nikapokea biti, nikafanya mziki, wakaenda wakakagua, wakarudi, wakaniambia Jaivah umeua kabisa. So I'm thankful, man. Yeah.
Nafikiri safari ilivyoanza kwenye Kautaka vitu vikawa vinateremka vyenyewe tu, au sio bana? Nilitaka nijue style ya muziki wa Kautaka ulivyofanya vile ni mapiano. Tusitegemee ukabadilika style nyingine kabisa ya muziki.
No. Mimi nafanya kila aina ya mziki, lakini when it comes to strategy, yeah? Kuna mziki kama kwenye mziki sometimes ama kwenye biashara, you stick with something first until it sticks. Ikishanasia kitu unaweza kuanza kuchange. Unaona, huwezi katoa ngoma ya kwanza hivi, ya pili vile, ya tatu singeli, no. Na sidhani kama ni kitu kizuri kwa upande wangu. Kwa I had to stick with mapiano kidogo, then baada ya hapo nianze kupiga miguu mingine tofauti. Nadhani hata kwenye story watu walinisikia pia tofauti. Umeona, baada ya kusikia Jaivah pia anaweza kuimba sauti hizi za juu na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah, mimi napiga miguu yote miwili, ndio maana wananiita striker. Na soon enough mtasikia magoma yangu mengine kwenye genres nyingine, Afrobeats na vitu vingine kama hivyo. Ukitoa tu mapiano.
Sasa ni maswali gani ambayo pengine unakutana nayo lakini upendezwi nayo kuulizwa sana na mashabiki zako?
Kuhojiwa sana mashabiki zako. Actually mimi napenda kila swali ambalo wananiuliza. Kwa hiyo kwa sababu naamini they have to ask me, kwa sababu mimi ndio Jaivah, mimi ndio nilipresent kwao, na wao sasa wamenipenda kiasi kwamba kuna vitu vikiwatatiza wanataka kujua. Umeelewa? Lakini labda kitu ambacho sikipendi sana saa nyingine, labda wakiniuliza vitu ambavyo vinaelekea labda na uchochezi, labda kutugawa vijana, kutufanya tuweze kugawanyika zaidi, kama tugombane na vitu kama hivyo. Yeah, labda hivyo vitu ndio naweza sivipende sana. Yeah, kwa sababu badala ya kuform unity tuweze kufika mbali zaidi, wanatengeneza mpasuko, umeona eh? Kutokana na kila mtu ana jinsi anaweza akajibu swali ukimuuliza. Kuna mtu anaweza kumtupia swali la kizushi, atakapolijibu akasababisha Jaivah kwa mind. Umenielewa eh? Kwa hiyo hii ni sanaa ya kujibu maswali vizuri. Sio kila mtu anaweza. Kwa hiyo maswali ambayo labda mimi siyapendelei sana ni yale ambayo yanaonekana kama na uchochezi hivi ya kusababisha labda mpasuko na vijana.
Najua kiu ya mashabiki zako wengi, kwa sababu wakiona ngoma yako Kautaka wanacheza mastaa wakubwa wa Nigeria, wanasema akili yetu, akili mashabiki zetu wa Tanzania wanaamini tayari Jaivah anajuana na hawa, connection anayo, afanya nayo ngoma tayari. Unawaambia nini?
No. Ni watoe wasiwasi. Kwa namna moja ama nyingine ni kweli unafahamiana nao, tuna mawasiliano ya hapa na pale. Nadhani mara mwisho aliniona nikiwa Nigeria na Davido. Yeah, kwa hiyo sasa kitu kimoja ambacho pia wanapaswa kujua, hivi vitu pia vina procedures. Umeona watu wana maratiba, lakini pia wana mipangilio, wana malebo nyuma yao, wana nini. Kwa hiyo pia it's not easy kushuhudia tu kama umefanya kufanya kitu. Inawezekana saizi kabisa nikakwambia nina remix ya mapiano na ya Kautaka, lakini kutoka Inawezekana ikachukua muda mrefu kutokana na procedures na kuna utaratibu fulani watu wanao na vile na vile. Kwa hiyo namuomba Mungu na wao watambue kwamba sisi wote kiu yetu ni kufanya kitu kizuri kama wao wanavyotaka. Tunatamani tuwapatie kila kitu wanachokihitaji kwa wakati huo, na tunajitahidi na tunapambana. Kwa hiyo wasikate tamaa kuendelea kutupigania. Sisi tunachotaka ni mambo mazuri, na kama yatakuja basi watayasikia na watayaona. Yeah.
Sawa bana. Basi kingine kabisa nataka nizungumzie kupata dili kubwa kama hii ya Hennessy Cypher. Pengine watu wengine watakuwa wanajiuliza hapa, wafanye nini na wao wafike level kama ya Jaivah? Wafanye ngoma kali ama wawe na muonekano wa kistar zaidi, wawe na connection, wawe na roho safi kujuana na watu, wafanye nini hapa?
Nini? No, nadhani zote hivyo ni package moja, yeah? Unapaswa uwe na package moja ambayo inaweza kujiuza kwenye kila kona, eh? Lakini in terms of branding yourself, in terms of muziki wako unaweza kwa brand vipi, lakini pia nadhani kati ya vitu ambavyo ni vya msingi zaidi ni kuonyesha jinsi gani unataka kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kwenye kazi zako. Katika upande mzima wa labda how you promote, how you put yourself, watu wakuone, wanakuonaje, wanakuona kwa muonekano gani, umenielewa eh? Lakini pia wanakuona una michakato ama mipango ya aina gani globally. Nadhani hiko kitu ni kitu kikubwa sana ili kuweza kuvutia michongo ama madili sawa ya international. Umeona? Kwa hiyo nadhani ni hilo tu, lakini kikubwa pia ni juhudi. Juhudi ni ya msingi zaidi, kwa sababu hata ukijiweka vizuri, kifanyaje, kama unataka uonekane kwenye mziki, unapaswa ufanye mziki wako vizuri. Hata ukitaka kuonekana vizuri lakini unataka kuonekana kwenye fashion, itabidi ufanye fashion yako vizuri. So in one way or another itabidi ufanye bidii kwenye lile unaoliamini. Yeah.
Tumalize, mashabiki tunawaambiaje kwenye refresh time hapa?
Kwani shilingi ngapi? Kuelewa unahitaji dingapi? This is Jaivah. Away. Batisha ngoma sasa sema tave. Pa pa pa.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.